Rais wake Nicolas Maduro Alhamisi alikanusha uwezekano wa uvamizi wa Marekani, akisisitiza kuwa taifa lake liko tayari kikamilifu kujilinda baada ya Washington kusogeza meli za kivita na wanajeshi zaidi ya 4,000 katika ukanda wa kusini mwa Caribbean karibu na maji ya Venezuela. Marekani imetaja hatua hiyo kama sehemu ya operesheni ya kupambana na usafirishaji wa dawa za kulevya, lakini Caracas imeitafsiri kama tishio kwa uhuru wake wa kitaifa. Hakuna njia watakaoingia Venezuela, alisema Maduro katika hafla ya kijeshi jijini Caracas, akiahidi kulinda amani, uhuru na mshikamano wa ardhi ya taifa. Kama jibu, Venezuela imetuma meli za kivita na ndege zisizo na rubani, yani drones, kulinda pwani yake na imepeleka wanajeshi 15,000 mpakani na Colombia na kuzindua kampeni ya kuandikisha maelfu ya wanamgambo. Maduro pia ameomba Umoja wa Mataifa kudai kusitishwa mara moja kwa uwepo wa kijeshi wa Marekani Caribbean. Rais Donald Trump alirejea madarakani Januari mwaka huu, ameifanya Venezuela kuwa kitovu cha sera yake ya nje. Ingawa Marekani haijatoa tishio la moja kwa moja la uvamizi, imeongeza shinikizo kupitia vikwazo na hata kuongeza hadi dola milioni 50 zawadi ya kumkamata Maduro ambaye anatuhumiwa kuongoza Cartel de los Soles, mtandao wa kibiashara ya cocaine uliotajwa na Marekani kama shirika la kigaidi. Mwaka uliopita serikali ya Trump ilikamata ndege binafsi inayohusishwa na Maduro ikidai ilikiuka vikwazo. Vikwazo vya mafuta vilivyowekwa awali bado vinaendelea. Rais wa Mexico Claudia Sheinbaum alisisitiza mwezi huu kuwa taifa lake halitakubali ushiriki wa wanajeshi wa Marekani katika ardhi yake, akiongeza kuwa hakutakuwa na uvamizi wa Mexico. Marekani kwa upande wake imetangaza makundi 8 ya kusafirisha dawa za kulevya Amerika Kusini kuwa mashirika ya kigaidi, 6 ya Kimexico, moja ya Venezuela na jingine la El Salvador. Waziri wa mambo ya nje Marco Rubio alisema uamuzi huo unaruhusu Marekani kuyashughulikia kama makundi ya kigaidi yenye silaha, sio makundi ya dawa tu. Maduro aliyemrithi Hugo Chavez mwaka 2013 alidai kuchaguliwa kwa muhula wa tatu wenye utata Julai 2024. Licha ya shinikizo la Marekani kwa miaka mingi, ikiwemo vikwazo na juhudi za kuizoofisha kimataifa, bado ameendelea kushikilia madaraka huku akituhumu Washington kutaka mabadiliko ya utawala. Wiki iliyopita maelfu ya raia wakiwemo watumishi wa umma na wastaafu walijitokeza kujiunga na wanamgambo kufuatia mwito wa Maduro kwa kujibu kile alichokiita vitisho vya kipuuzi kutoka Marekani. Historia ya mgongano kati ya Maduro na Venezuela in general na Marekani ipo muda mrefu, na haijalishi chama kinachotawala Marekani, Democrat, Republican, kwa sababu unakumbuka wakati Joe Biden anaondoka, alipochaguliwa Maduro kwa mara nyingine, kuna ule mpinzani alipewa kashikashi nyingi sana ambao Marekani ndio alimuendorse yeye.
Yes.
Na tulikuwa tunaona rais wa Blinken, nani Blinken yule?
Antony Blinken.
Antony Blinken ambaye ndiye alikuwa wa zamani, alisema kauli fulani kuhusiana na namna anavyoichukulia Venezuela.
Waziri wa mambo ya nje wa yes.
Lakini tumeona Trump naye ni vile vile. Kwa hiyo kitu ambacho nimejifunza hapa ni kwamba Marekani pamoja na kwamba wanatofautiana pale rais wa chama fulani anapochukua, lakini wana mambo yao ya nchi ambayo haijalishi ni mtu gani amekuja anaendeleza pale mwenzake alipoachia, sio?
Sasa hapo ndo watu watamuelewa Putin. Kwenye interview yake na Carla Taxon alisema haijalishi ni nani yuko kwenye kiti cha Oval Office, ule ni mfumo, kwa sababu yeye anaongea with first hand experience. Amedeal na Trump, anadeal na Trump sasa hivi, kadeal na Biden, kadeal na Trump kabla yake, kadeal na Obama, kadeal na Bush, kadeal na Clinton na all the way mpaka, haijalishi ni nani yuko pale, kuna mfumo ndo unaorun nchi. Kwa hiyo unachosema ni sahihi. Na issue ya Venezuela na Trump, hii ni bulletin, sijui kama utaniruhusu kidogo niwape nani.
Yeah. Unaweza ukatupa kidogo.
Yes, ili watu waielewe. Ili kuifupisha, sitorudi kwa Hugo Chavez ambaye ndo alinationalize. Alichokifanya Gaddafi Libya is the same thing alichofanya, lakini nataka nianzie kwa mrithi wake ambaye ni Maduro. Sasa hivi nashukuru Mungu watu uelewa umekuwa mkubwa. Mwaka 2005 Venezuela ilianza kuuzia mafuta kwa bei Unajua Venezuela ni moja ya nchi ambayo ina hifadhi kubwa sana ya mafuta duniani, na alianza kuuzia mafuta nchi jirani zake kwa bei cheche sana. Cuba, ambaye sasa hapa naomba tu join dots. Cuba ni mpinzani wa Marekani. Kuna Haiti ambaye tunajua moja ya nchi ambayo Marekani imejaribu sana kuicontrol pia ni Haiti. Kuna Nicaragua, tunajua kabisa Marekani na Nicaragua historia yake ikoje. Nimetaja baadhi ya nchi. Kwa hiyo Venezuela ilianza mwaka 2005 kuwauzia mafuta kwa bei che, cha kwanza. Cha pili, ikawa inawapa inatumia mfumo wa credit. Wanaweza wakawapa mkopo then wakalipa baadaye, au wakawa wanafanya barter trade, wanawapa mafuta alafu wao wanalipa kwa bidhaa, aidha kwa chakula, kwa madawa na vitu vingine ambazo zile nchi zinazo, wanafanya barter trade na Venezuela. Sasa hii inaiumiza Marekani kwa sababu inamaanisha hawafanyi kwa dola, kwa hiyo dola inapoteza soko. Lakini kuna advantage ambazo hizi nchi ambazo zinapata nishati kwa gharama ya chini, uchumi wao unaimarika kwa sababu kitu ambacho kikipanda bei, kila kitu kinapanda bei ni nishati, na kitu ambacho kikishuka bei, kila kitu kinashuka bei ni nishati. Kwa hiyo badala ya kutumia hela nyingi sana kwenye nishati, wanapeleka hizo kwenye social services, huduma ya afya, kwenye elimu na mambo mengine, huduma za kijamii. Kwa hizi nchi zikawa zinapata stability kiasi fulani. Kitu kingine ambacho pia kilikuwa hakimpendezi Marekani, cha pili. Cha tatu, hawatohitaji mikopo IMF wala World Bank kwa sababu uchumi wao unaenda vizuri. Hiyo pia kitu kingine cha sasa mwaka 2013 Marekani chini ya Obama wakatathmini, wakaona kwamba mashirika yao ya mafuta ya Kimarekani hayawezi kucompete kibei na Venezuela, cha kwanza. Cha pili, wanapoteza ushawishi kwa hizi nchi kwa sababu wanachohitaji hizi nchi inakipata sehemu nyingine. Kwa hiyo wakasema this is not good, tunapoteza biashara upande wa oil cartels, na ndio maana kuna kitu kinaitwa oil cartels. Cartel mara nyingi huwa ni drug cartels, yani ni sijui hata kwa Kiswahili cartel sijui tunahitaji kama genge la kiuni.
Kama genge. Yeah.
Sasa kuna magenge yani yanayodeal na nishati yanaitwa oil cartels. Kwa hiyo ni genge la kiuni, wanacheza michezo michafu sana na vita vingi sana duniani vimepigana kwa sababu yao. Kwa hiyo Marekani alichokifanya akaunda kitu ambacho kilikuwa kinajulikana kama Caribbean Energy Security Initiative na kuwaambia hizi nchi kwamba tunatakiwa tuna mfumo wa nishati, mnatakiwa nyinyi mnunue nishati kutoka kwetu, sisi tutakupeni nishati safi, yes, natural gas mnunue kutoka kwetu, cha kwanza. Cha pili, tutakupa renewable energy. Kwa hiyo wakaja na initiative hii. Hii ni mwaka 2013. Wakaona bado hai make sense kwa sababu hizi nchi zilibidi ziweke investment kubwa sana ya mifumo ya gesi na kuadapt kutoka katika nishati ambayo walikuwa wanaipata bei rahisi kutoka Venezuela kwenda kwa mifumo hii. Kwa hiyo ikawa hawana time nayo, hai make sense kwao. Mwaka 2014 Marekani akaanza akasema nchi zote ambazo ni za Caribbean hazichukui, yani zinaendelea kununua mafuta kutoka kwa Venezuela, ziko hatarini uchumi wao kuyumba, kwa sababu Venezuela sio nchi salama. Venezuela uchumi wake unaweza ukayumba muda wowote, na kwamba wakiacha kununua au kufuata ule mfumo wao ambao ni Caribbean Energy Security Initiative, uchumi wao utayumba. Kwa hiyo wakawa washaanza kuitia doa Venezuela. Hiyo ni mwaka mmoja baada ya kuanzisha Caribbean Energy Security Initiative. Sasa wakaona bado hai make sense. Mambo yakaenda, na hii ilikuwa ni moja ya kisingizio ni climate change ambayo hata sisi tunaletewa. Yani climate change katika zuga ya katika kitu ambacho haki make sense kabisa, moja wapo ni climate change, lakini that's a topic kwa njia nyingine. Sasa walichokifanya ni ndo cartels zinavyofanya, ni ku eliminate competition, ni kumaliza mpinzani.
Alivyoingia Biden mwaka 2017 wakajivua sasa gamba, ndo ile unaanza kusema wewe kwamba wakaiwekea kwanza ni wakati wa Trump wakamtambua mpinzani kama ndo mshindi, alafu wakaiwekea vikwazo Venezuela, wakafreeze asset zao zaidi ya $24 billion, wakaweka vikwazo kwa nchi yoyote kufanya biashara na Venezuela, kwamba ukifanya biashara na Venezuela tutakuwekea vikwazo. Venezuela 90% ya revenue zake, kipato chake kikashuka, kwa sababu ni nchi ambayo inategemea nishati ya mafuta. Kwa hiyo ika collapse. Na ilivyo collapse hii sio Venezuela na zile nchi zingine ambazo ziko Caribbean zote zilikuwa zinategemea kule, kwa sababu mafuta yao yakawa tena hayawezi kuuzika. Kumbuka wao ndo wana run dollar, wao ndo wana run Swift, wao ndo wana run monetary system. Wakiamua kukuzuia wanakuzuia, na ndio maana BRICS imepata nguvu na watu wengi wanakimbilia BRICS. Na by the way, kumbukeni pia Venezuela ni member wa BRICS. Sasa kwa hiyo wakapelekea uchumi wake kucollapse, ikapelekea Venezuela peke yake wakakimbia watu zaidi ya milioni 7, na sio Venezuela, Nicaragua, Haiti, Cuba na wengineo, wakakimbia wakaenda Marekani kwa sababu ya kutafuta maisha bora. Kwa hiyo kwanza tuelewe, Marekani anavyolalamika wahamiaji haramu ni matokeo ya yeye alichokifanya kwa hizi nchi, vikwazo kuwaekea na kuharibu uchumi zao na kila kitu. So kingine walichokifanya Marekani mwaka chini ya nani, wakazuia madawa yasiende ambayo yalipelekea watu zaidi ya 40,000 kufariki, na wakazuia chakula kisiende, yote kwa sababu ya kuicrush. Ni same playbook waliotaka kuifanyia, sio waliotaka, walioifanya kwa Urusi. Biden akasema tutaweka vikwazo ambavyo vitaicrush uchumi wa Urusi, lakini Urusi alikuwa ameshajipanga way before, iko kwenye master plan ya Putin ya kuiua dola SNS watu wanaweza wakapitia. Kwa hiyo alikuwa amejipanga, Venezuela hakujipanga. Kwa hiyo hizi nchi zote zikaathirika na kupeleka wakimbizi, lakini zote haikuweza kucollapse regime ya Maduro. Na kumbuka wale wana uzalendo tangia enzi za Hugo Chavez na Maduro. So kilichopekea sasa hivi, of course China inafanya biashara kubwa sana na Venezuela, Iran inafanya biashara kubwa sana na Venezuela, Urusi ndo zimeisaidia Venezuela iweze kusurvive. Bado hawajaridhika, ndio maana sasa hivi wamepeleka wanajeshi, wamepeleka meli na vitu kama hivyo. Wanapeleka wanajeshi 4,000, siamini wanatosheleza kuvamia nchi kama Venezuela. Na huenda wenyewe Venezuela wanavyosema kwamba hii itakuwa ni Vietnam yao kwa Latin America. Kilichowakuta Marekani na nguvu yao Vietnam, walivamia, wakala kichapo, wakakimbia. Wao wanasema kwamba ndio kitakachowakuta Vietnam. Na hichi kuna makala ambayo nimeyatoa kuelezea wanachosema ishu ya madawa na magaidi na vitu kama hivyo. Kuna makala ambayo nimeyatoa yako kwenye DJSMA255, nimeelezea jinsi ambavyo Marekani wanaifadhili Boko Haram, Marekani wanaifadhili ISIS, Marekani wanaifadhili ISIL, Marekani wanafadhili Hayat Tahrir Sham HTS, Marekani wanafadhili makundi mengi, na haya ni maneno yao wenyewe kwenye Senate yao walikuwa hearing. Kwa hiyo kuna double standard ambazo zipo. I hope sasa hivi watu kuna mwamko ambao upo. Kwa hiyo nimetoa tu kwa ufupi watu waelewe chanzo cha nini Marekani kinataka kwenda pale. Alafu sasa nakuonesheni. Si unaona waliwekea vikwazo vyote. Trump alipokuja akaweka sharti kwamba nchi pekee ambayo inaweza kununua mafuta kutoka Venezuela ni Marekani. Kwa hiyo currently nchi ambayo pekee inachukua mafuta kutoka Venezuela ni Marekani. Kwa hiyo sijui unaona double standard. Nyinyi wote ambao mlikuwa mnapata mafuta bei rahisi hamruhusiwi. Sisi Marekani peke yake ndio tuna uwezo wa kununua mafuta. Na yote ni kwa sababu ya drug cartel, oil cartels kama kina Chevron na wengine wanataka kufaidika na Venezuela. Ila ukiacha hiyo, jamaa wana dhahabu nyingi sana na wana madini mengine mengi sana ambayo yako Venezuela wanataka kwenda kuexploit. Kwa hiyo ikitokea, sisemi kama ya Mungu mengi, ikitokea wamefanikiwa, Ujue madini yote yale yanaenda chini ya Marekani, ujue mafuta yote yanachukuliwa yale, na hii iko wazi. Trump mwenyewe alisema sisi Syria tumeondoa majeshi, tumekamata maeneo yote yenye mafuta Syria. Alisema black and white kwamba wako Syria kwa sababu ya mafuta na majeshi yao na kambi zao za jeshi ziko katika maeneo ya mafuta. Uzuri wa Trump ni kitu kimoja, pamoja na kwamba ni kigeugeu, ego yake inamfanya awe muwazi, huwa anaongea ukweli, tofauti na hao wengine ambao wanaficha ficha mambo. Kwa hiyo hiyo ni nutshell kwa ufupi, sakata la Venezuela na Marekani.
Sana sana kwa.